Audio Jungle. Audio Jungle.
Asante sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa kwenye ofisi yetu kwa ajili ya zoezi zima la uchaguzi ambao linaendelea hivi sasa. Na mimi mwenyekiti wa Jukwaa la Vijana Taifa, Mheshimiwa Sufulai, nimeanzisha programu maalum kuelekea kwenye huu uchaguzi wa kuwahoji na kupata maelezo mbalimbali kuhusu watu ambao watashiriki uchaguzi huu, kwa maana ya wagombea ama watiania ama viongozi katika maeneo mbalimbali, kujua wamejipangaje kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wanaenda na jambo gani kwenye huo uchaguzi. Sambamba na mimi hapa nipo na mtu mmoja maarufu mashuhuri kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Sheikh Kivumbi, atatueleza hapo mbele. Yeye ni miongoni mwa watiania ambao wako tayari kwenda kuchukua fomu ya kugombea tarehe 27 Oktoba 2024 kwa ajili ya zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa. Atatueleza atataka kugombea mtaa gani, atatueleza amejipangaje, atatueleza kwa nini ameona agombee kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Sheikh Kivumbi, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Mambo yakoje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwanza natanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nakushukuru wewe mwenyekiti pamoja na safu nzima ya chama cha AFP kwa kuniamini, japokuwa leo sauti yangu haiko vizuri kidogo, naomba mnivumilie kidogo, lakini nitajaribu kuzungumza kwa namna ambavyo itaweza kusikika.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Tuanze na hapa. Wewe ni maarufu kama Sheikh Kivumbi, ndio imekuwa jina maarufu sana. Hebu tueleze jina lako kamili ni nani?
Ya, nashukuru sana sana.
Ndio.
Mimi kwa majina nafahamika kama Maliki Yuridu Swedi Kivumbi.
Ndio.
Maarufu wananiita kama Sheikh Kivumbi, lakini wengine wananiita Mwalimu Kivumbi, wengine Saa Kivumbi.
Ndio.
Ya, ili jina Kivumbi ni jina la AKA ya babu yangu mimi. Yeye alikuwa anapenda kutumia neno Kivumbi, lakini sisi ukoo wetu na babu wetu Kindamba. Lakini yeye alikuwa akifanya jambo basi anasema kivumbi kitatimka.
Ndio.
Sasa kwa sababu na mimi mara kwanza nilikuwa natumia AKA Kimbunga, watu wakaniita Kimbunga, wengine wakaniita Kimeme.
Ndio.
Lakini wakasema hapana, kwa nini usitumie jina la babu Kivumbi? Umeona? Basi tangu hapo nikawa natumia sasa, japokuwa ni surname, lakini naitumia hiyo kama title name yangu ya Sheikh Kivumbi ama Malik Yuridu Kivumbi ama Mwalimu Kivumbi.
Naam, kwa hiyo jina lake ni Sheikh Maliki Yuridi Kivumbi. Na kwa majina ambayo yeye amejitambulisha hapa, ukichukua neno la mwisho Sheikh Kivumbi, tarajie kwamba kutakuwa na kivumbi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Mimi niseme kwamba kwa sababu kwanza kabisa lazima tuelewe kwamba tunahitaji mabadiliko. Mimi pamoja na kijana, lakini tunataka kuwa na kasi. Kila kitu kimeenda kasi sasa hivi. Kuna mwendo kasi, unaona vitu vingi vinaenda kasi, na kitu kikienda kasi matokeo yake kinatokea kivumbi mbele huko. Umeona? Kwa hiyo kama kuna mabasi ya mwendo kasi, kuna fast jet, kuna chakula cha mwendo kasi, kuna pilipili za mwendo kasi, kuna mpaka wachezaji wa mwendo kasi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba vijana tunaenda kasi katika maendeleo, na kasi ikitokea basi kivumbi kitatimka huko mbele. Kwa hiyo niseme kwamba lazima kwa mimi nitahakikisha kwamba kivumbi nitakitimua, lakini kitakuwa si kivumbi cha kuwatimua watu wapate mafua, ila watu watapata nafuu ya maisha, watu watajua nini maana ya uongozi ambao utajali demokrasia, utu wa mtu, usawa wa watu, namna ya kuinua watu kutoka katika hali ambayo tuliokuwa tuyamazoea, tumezoea viongozi tunawachagua no impact, no kila kitu, mpaka mwenyekiti wa serikali za mtaa anasema atajenga barabara, kitu ambacho kinakuwa si cha kweli. Umeona bwana? Kwa lazima tuangalie, tunaweka mikakati, mipango ya maendeleo kwa namna yetu. Kiongozi sio hela, nawaambia kiongozi ni sera. Kwa mimi nimejiandaa kwa sera nzuri ambazo nahakikisha kwa namna moja au nyingine nitakibeba chama changu, na mimi naomba mnisapoti, na mimi naendelea kushinda, nimeshinda tayari kwa sababu najiamini.
Sawa Sheikh Kivumbi, katika maelezo bado hujatuambia na ni vizuri ukatueleza kwamba wewe umejipanga kugombea kwenye
Asante sana, asante. Mimi nimejipanga kugombea katika mtaa unaitwa mtaa wa Kigunga, muona kata ya Kilakala, na mimi mwenyewe ni Kivumbi. Unaona KK tatu hizo eh? Ehe. Kwa hiyo Kigunga, kata ya Kilakala, na mgombea mwenyewe ndo Kivumbi.
bunge, wewe mwenyewe
Kwa hiyo ehe, mtaa huo unapatikana maeneo ya Temeke huko, Muona, lakini watu wategemee kwamba Temeke huko kuna Kigunga kila kale ile kula naye kala, lakini Kivumbi anakuja kuonesha habari ya mambo moto kwamba lazima tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapata maendeleo. Wananchi wangu wa Kigunga, kaeni kaa mkao wa kula, Kivumbi nipo pamoja na nyinyi, wajasiriamali wadogo, vijana wa bodaboda, kina mama lishe, wauza mkaa, mpaka majirani zangu pale kina Kinywele, wote wahakikishe kwamba jambo litakwenda vizuri. Mwenyekiti wenu sina wasiwasi, mtarajiwa, nimejipanga ushindi mapema kabisa.
Tunaanza zoezi la uchukuaji fomu kwa maana ya kuomba nafasi za kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunatarajia tarehe 27 Novemba kufanyika uchaguzi nchi nzima. Wewe kama Kivumbi na timu yako na chama chako kwa ujumla, maandalizi yakoje kuelekea kwenye zoezi la uchukuaji fomu, kampeni mpaka siku ya mwisho ambayo umetuhakikishia kwamba utashinda?
Asante, nashukuru sana. Nashukuru ndugu kiongozi. Mimi niseme maandalizi yako mazuri, tumejipanga vizuri. Kwanza nimejipanga kwa kauli mbiu ambayo inaamsha popo, tunasema. Muona, kauli mbiu yangu mimi inasema huruma si malezi, kazi wanayo, mama mkanye mwanao, we uogopi? Uogopi hiyo maanake uogopi kushindana na Kivumbi. Hiyo ndo kauli mbiu.
Hebu unaweza kukarudia ili watazamaji wasikie vizuri. Hebu rudia hiyo slogan yako.
Ya. Slogan yangu inasema huruma si malezi, mama mkanye mwanao. Huruma si malezi, mama mkanye mwanao, kazi wanayo, we uogopi? Manake hiyo ni kauli mbiu ambayo inaleta hamasa kuzungumza kwamba mama mkanye mwanao haina maana kwamba kuna ugomvi. Yoyote ambaye atakayenisogelea Kivumbi haje na sera na hoja za wazi, asije na hela. Akija na hela watu watachukua hela zake, watamchagua Sheikh Kivumbi. Lakini huruma si malezi, watu tumezoeana kuleana ovyo. Kuna watu wanalelewa na mama zao, wanalelewa ovyo. Kwa hiyo mimi nitaonyesha kama baba wa mtaa, nitaongoza kimaadili kwa kuzingatia sheria za nchi, itikadi za watu na imani zao, katika kuhakikisha kwamba vijana, wakina mama, wazee kwa ujumla wanapata kile wanachostahiki. Kama mwenyekiti wao nitashika hatamu katika uongozi. Nikizungumza wewe uogopi, wasiseme nimemwiga msanii fulani hivi wa kusini. Hapana, hiyo ni kauli inapatikana katika Qur'ani hiyo. Muona vile vile katika sura Al-Ankabut ya 154 Nabii Eliasi aliwahi kuwauliza, nyinyi hamuogopi? Muona kushindana na mtu ambaye ni wa Mwenyezi Mungu, hamuogopi? Kwa mimi nawauliza wao watu wa Kigunga, wewe unataka kushindana Kivumbi, msomi, mcha Mungu, muona kijana mwadilifu, huogopi?
Wewe uogopi? Asante sana. Sasa
Asante sana.
Kivumbi hii itakuwa hatari sana. Mheshimiwa Kivumbi, nafikiri wewe tayari unaonekana wewe. Hebu naomba waeleze wananchi wako ambao wanakufuatilia hivi sasa.
Nashukuru sana.
Kumekuwa na shida ya usalama katika baadhi ya mitaa yetu, lakini pia kumekuwa na shida ya wakandarasi wa uzoaji wa takataka.
Naam. Naam.
Taka zimekuwa zinakaa kwa muda mrefu kwenye mitaa, watu wanalipa pesa, lakini bado ule ufanyaji wa kazi wa uzoaji wa takataka sungusungu, watu wanalipa, lakini bado watu wanaibiwa, wanafanya vibaya.
Naam.
Ukiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigunga, umesema, unawaambia nini wananchi wako adha hizo ambazo zimekuwa ni kubwa sana kwenye mkoa wa Dar es Salaam?
Yeah. Kwanza mimi nashukuru, nafikiri kwamba wakiwa watu wakiwa wangekuwa wanafuatilia miaka kadhaa nyuma iliyopita 2019 18 iliwahi kukutana na mimi eka hiyo mpaka mkuu wa wilaya muona wa Temeke aliingilia kati kulingana na hadha ya watu kukiuka masuala ya kisheria katika masuala ya ukuzaji taka na masuala ya sungusungu. Katika swala la takataka mimi nimejipanga kikamilifu. Muona mimi nimefanya utafiti kwa ufupi kwenye maeneo ya takataka, nimegundua zipo kampuni ambazo hazihitaji kule kwangu taka mpaka 10,000 mpaka 5,000 mpaka 7,000, lakini kuna kampuni ambazo hizo zinachakata taka, chakula takataka, kwa mfano ugali, maharage, mboga mboga na makombo ya samaki na nyama na mifupa ya, kuna kampuni nimejaribu kuzungumza nayo, wao wanahitaji yale mabaki ya chakula. Kwa hiyo wao wanakuja na mabeseni yao yale tunasema yale ya kuwekea takataka makubwa yale, yale madustbin yale, wanakuja na mifuko ya plastiki ile, wao wanaweka. Wao hatuwalipi gharama yoyote. Kwa hiyo wao tunawekea mabaki. Kwa hiyo kuhusu makopo nimepanga kwamba kutakuwa una utaratibu maalum wa kukusanya, sio takataka zote zinakusanywa sehemu moja.
Kwa hiyo makopo watakusanya sehemu yake pamoja na mifuko ya nylon, hii yote ni plastic materials. Kwa hiyo tutafanya recyclations. Lakini katika takataka kama za viazi, umeona kuna baadhi ya makabichi, mama wanapiga mboga mboga, hizi ni chakula cha mifugo kama nguruwe na kadhalika. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba hivi navyo tunavikusanya, lakini hivi vinaipatia uchumi katika mtaa wetu pale. Kwa hiyo nitahakikisha, lakini takataka kama simenti sijui manini haya hana haja ya kuchukua kubeba kwenda kutupa dampo mbali. Kuna maeneo ya mito pale pembeni, ukipita hapa ukifika daraja hili wanalita huu mto unaunganisha na daraja wanaoita Davis Corner. Hapa huu mto unatanuka kila siku. Kwa hiyo takataka kama vifusi ni kwa ajili tu ya kwenda kuweka ukingoni mule. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutatunza waste disposal. Umeona namna ambavyo tutachakata taka kurudishwa katika kutumia hali ya kawaida. Kwa wananchi wangu niwahakikishe kwamba nitajitahidi hata namna ya vitalo kuangalia pamoja na masuala mengine kuzingatia afya, lakini pia kwa sababu mimi ni msomi nitahakikisha kwamba watu wanatunza mazingira yao vizuri ili wasiweze kupata changamoto za masuala ya magonjwa. Lakini katika swala zima umezungumza hapo la ulinzi. Ulinzi ni swala muhimu sana, muona ni swala muhimu sana kwa maendeleo ya mtaa wetu pale, na kumekuwa na hadha hiyo, watu wanaibiwa, lakini sungusungu wapo wanalala na wao wengine nimesikia wanaiba, alafu walikuwa wanapiga mabati taka taka taka, alafu watu wakimbizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hilo jambo nitahakikisha kwamba tunapunguza kwanza idadi ya sungusungu wazembe, alafu wanabaki wachache. Wale wachache tutawaratibu, tutahakikisha kwamba tunawasimamia na tutaangalia wanafanya shughuli gani. Kama hawana shughuli, basi tutaangalia namna ya kuwawezesha, ili mradi wakiwa wachache, lakini wafanye kazi kwa ufanisi. Tutazungumza makampuni wapi ya ulinzi, wapo askari hawa kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya ukakamavu, masuala ya patrol, ili mradi waweze kuhakikisha kwamba wanatunza usalama. Lakini ikitokea mwananchi ameibiwa, mimi sianzi kudili na mwananchi, nadili na sungusungu wangu. Kwa nini aibiwe? Wewe ulikuwa unalinda, ulikuwa wapi? Umeona? Kwa hiyo jambo mimi nitahakikisha kwamba katika swala zima la ulinzi litakuwa imara, lakini wageni watakaokuja wote, nimesema mpangaji anahakikisha anatoa taarifa kwa mwenyekiti. Una taarifa na kuhamisha. Hatuwezi kupokea raia wahamiaji. Wengine wanakuja hapa wanazuia fursa za wageni za. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba najua tendency nzima ya wananchi, nani kaingia, nani katoka katika mtaa wangu.
Asante sana. Kwa kumalizia, Bwana Kivumbi tayari naona ameshachukua muda. Kwa kumalizia, Sheikh Kivumbi, hebu waeleze wananchi wako kwamba wewe umesema ni mwalimu. Kumekuwa na shida sana ya mmomonyoko wa maadili kwenye mtaa yetu.
Naam.
Endapo wananchi wamekuchagua sasa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigunga, utasaidiaje huu mmomonyoko wa maadili ukaweka mazingira mazuri kutoka kwenye maadili ambayo yatakuwa mazuri kulingana na sheria na tamaduni zetu?
Naam. Asante sana. Mimi nashukuru na hili jambo, na mimi binafsi nimekuwa ni mwanga nalo, lilikuwa likitokea vijana wanafanya mambo ya hovyo kabisa. Mkakati wangu kwanza ni kuhakikisha kwamba katika serikali ya mtaa, umeona, nitakuwa na kamati ndogo ambayo itakuwa inahusika viongozi wa dini, kama kutakuwa na mashemasi, mashehe, umeona, pamoja na baadhi ya viongozi wa dini madhehebu mengine, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa kuna baadhi ya masuala ya kidini yanayoamuliwa kidini, ili sisi watu wa serikali, kuna wakati mwingine hata masuala ya ndoa yanaweza kanishinda. Unaelewa vizuri? Kwa sababu inaweza sijue sheria ya ndoa, lakini nilikuwa na kiongozi wa dini pale, kwa mfano mathalan wa Kiislamu, akaniambia sura Nisa imesema hivi. Sasa mwanamke kaondoka tu usiku akakupuka kwenda kwao. Umeona? Kwa hiyo mimi siangalia hapa, sijui haki za wanawake zimevaa nini, naangalia sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naangalia hii dini yao inasemaje, je, Uislamu. Lakini hao Wakristo wanahukumiana wao, wewe umetokea mwenzako umemwita sijui Mungu wake katailiwa, mimi wewe nakuchukua na kuchukulia sheria, tutaandaa bylaw, sheria za ndani kwa mujibu wa kwetu sisi. Hatutaki kutukanana, si mida ya kutukanana hivi. Kwa hiyo nitahakikisha katika swala la elimu, mimi mwenyewe ni mwalimu pia vile vile wa saikolojia, umeona. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba na watrain vijana vizuri, vijana kuhakikisha kwamba wanasimama katika nafasi zao, vijana kwenye masuala ya ubunifu, talent, umeona, elimu ya vocational training ya vitendo kwa vijana, umeona. Kwa mfano kutakuwa na sanaa za maigizo, umeona, katika kundi langu zilikuwa zinaendelea masuala ya ngoma za asili, anachokipenda mtu kuimba, kusheki, hakatazwi mtu. Kikubwa asivunje maadili ya nchi yetu, umeona, asitukane, asidharau wazee. Lakini katika swala zima la ujumla kielimu, nitahakikisha kwamba mimi mwenyewe nafuatilia kwamba serikali ya mtaa wangu kila nyumba mtoto maendeleo yake mpaka anamaliza darasa la saba. Hata kama sijafika kipindi hicho, lakini nasema kwamba nitahakikisha wale watoto wanashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Umeona, wale nitawachukua special case, watakuwa wanakula na mwenyekiti, nitapiga na upicha pale kuwahamasisha. Lakini nitahakikisha walimu wahakikishe wanatoa zawadi, vipaumbele kwa wanafunzi wenye vipaji maalum na wale wanaofanya vizuri, Ili mradi kuwapa hamasa. Umeona, lakini tutawafuatilia hata kutoka ngazi ya mtaa mpaka watakapofika na maendeleo yao kielimu. Wale wazazi ambao watakuwa na maisha magumu, hatakuwa na uwezo wa kuwapa pesa moja kwa moja, lakini tutaunganisha katika taasisi ili waweze kusaidiwa. Mimi niwaambie tu wananchi wangu wa Kigunga, niaminini mimi Kivumbi ni mwanenu na nimefanya kazi hapo kwa muda mrefu, nimekaa hapo, nimesoma hapo. Naomba mniamini, mimi nipo radhi kutetea mtaa huo uje kwa ajili ya kujenga taifa letu. Asante sana.
Kufikia hapa sisi hatuna la ziada, niseme tu kwamba tulikuwa naye Sheikh Kivumbi na nimenukuu slogan yake ama kauli mbiu yake kwamba malezi huruma si malezi, mama mkanye mwanao wewe uogope.
Huruma si malezi, mama mkanye mwanao, kazi wanayo, we uogopi?
Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Kigunga ambao watakuwa na ushindani kwa maana ya kushiriki huo uchaguzi kupitia vyama vingine, Sheikh Kivumbi anawaambia au anawauliza wewe uogopi?
Na
Na mimi kama mwenyekiti wa jukwaa la vijana nasema kwamba nakwambia wewe mwanachama au kiongozi au chama chochote cha siasa tofauti na AFP, tunakwambia kwamba pia na sisi wewe uogopi? Kama Sheikh Kivumbi atakuja atafanya kazi na mnamuelewa, na chama pia kitakuja kitafanya kazi na mtatuelewa. Kwa hiyo niwaombe wananchi ambao ndio wahusika kwa maana ya mtaa wa Kigunga muunge mkono. Nafikiri kwa ufupi muona ameeleza vitu vizuri, na hapo nimemuomba aeleze kwa ufupi, lakini kuna mengi na mengi na mengi atakuja kueleza kwenye mikutano ya hadhara pale tu baada ya kupata nafasi. Na la ziada, karibu sana Bwana Sheikh Kivumbi.
asante sana. Wallah, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mungu ibariki AFP.
Shukrani sana, jazakallahu khairan, alhamdulillah. Shukrani sana.
Audio Jungle.